Kweli alitokea kumpenda, na kwa mara ya kwanza walikutana Burundi, penzi si ndo likanoga, wakaidiana mambo makubwa. Wema akaziba masikio, yani hata pale alipostuliwa kuwa jamaa sio mtu mzuri, hata kusikiliza, yani kama aliweka pamba masikioni. Kwa mapenzi yao shatashata, wakafikia hatua ya kupigana picha chafu. Wema si alijua kashapata mume, akajiachia mwenyewe. Mara jamaa akaanza kuingiza mambo ya biashara, akamrubuni Wema atoe kiasi fulani cha pesa ambacho kingewafanya wajipatie mamilioni ya pesa. Wema wa watu jamani, sijui hata aliwekewa dawa gani, sijui hata alirogwa na nini, akamwamini, akatoa pesa zake kibao. Baada ya hapo si ndo jamaa akaanza kumzingua Wema. Alivyokuja kugundua kuwa katapeliwa, alichanganyikiwa sana. Alichanganyikiwa kwa mambo mawili: kwanza, kutapeliwa pesa zake, na pili, jamaa kuwa na video zake chafu. Ndio maana nasema jamani, tumhurumieni Wema, yaani tukiendelea kumsema vibaya anaweza hata kujidhuru.
Alifunguka rafiki.